Kuzifunua siri za ufalme wa Mungu kwa watu wa Mungu. Jana tuliangalia vipengele vingi kadiri Roho alivyoweza kupita, lakini tuliona ya kwamba hamna budi mtu kuzaliwa mara ya pili, maana yake kuzaliwa kwa neno la Mungu, ndipo anapata haki ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na akishaingia kwenye ufalme wa Mungu, kuna haki za mtoto wa Mungu ambazo anapaswa kurithi kwenye huu ufalme. Maana yake mtoto wa Mungu anazo baraka kutoka kwa Mungu. Maana yake maisha yake yamehamishwa, hataishi tena kwenye historia ya familia aliyotoka, hataishi tena kwenye mtiririko wao, hataamuliwa na madhabahu za ukoo wake, hataamuliwa na madhabahu za waganga, hataamuliwa na madhabahu za wachawi, ataamuliwa na madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kwa hiyo ufalme wa Mungu maana yake ni utawala wa Mungu aliyouanzisha hapa duniani. Watu wote waliookoka wanafanyika kuwa ufalme na makuhani ili wapate kutawala na kumwakilisha Mungu hapa duniani, ili kupitia kanisa Mungu ajifunue duniani kwa watu, kupitia kanisa watu waweze kufunguliwa. Kwa maana hiyo sasa nazungumza na kanisa, nazungumza na watu waliookolewa. Amen. Tumeona kwenye maandiko hata kile kitabu cha Mathayo kwa wale ambao hamkuwepo 16:18 anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake kanisa lina nguvu za kushinda malango ya kuzimu. Maana yake sisi ni mwili wa Kristo, kiungo kila kimoja kwa mwenzake. Maana yake tukiungana, kuna mwingine ana tenzi ya rohoni, kuna mwingine ana imani, kuna mwingine ana hekima, kuna mwingine ana maarifa, kuna mwingine ana matendo ya miujiza, kuna mwingine ana hutubu ambaye anahubiri kama vile mimi ninavyohutubu. Kila mmoja kwa sehemu yake. Kuna mwingine hawezi kuhubiri wala hawezi kusimama mbele za watu akasema, lakini ukimwambia habari ya kupeleka injili anasema pesa hizi hapa. Hawezi kuongea, lakini anaongea kwa vitendo. Kwa nini? Kwa sababu ndio huduma aliyopewa ya kwamba atawapeleka wale wapelekao habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mtume Furaha alipopewa maono haya hakuweza kuyafikisha pale ambapo yanatakiwa kufika, mpaka pale Mungu alipomuinulia watendakazi pamoja naye. Wengine walileta fedha. Nilimsikia jana anashuhudia ya kwamba kuna mtu alisema kwenye akaunti nina milioni 1 peke yake, nikiitoa yote je, naweza kuipata? Akamwambia aliyeachilia vyote kwa Yesu hawezi kupoteza duniani mara mia na kisha uzima wa milele. Akakimbia akaleta ile pesa, alafu na wengine wakaweka pesa, kinanda kikanunuliwa, kazi ya huduma ikaanza kutendeka, watu wakaanza kusikia kuna vitu vinazaliwa, na yeye Mungu akampa juu ya juu. Maana alipotoa ile milioni 1 akapata milioni 9, akarudishiwa ile ya kwake na akaongezewa milioni 9 juu yake, kwa sababu ufalme wa Mungu hauna hasara, ufalme wa Mungu unalipa. Chapia Yesu makofi. Kwa hiyo akaendelea kwenda, siku zikaenda, walikuwa wanakalia mawe, wakawa wanakalia matofali, wakawa wanaenda hivyo, wanasema huyu amechanganyikiwa, alikuwa mfanyabiashara, sasa amegeuka, sasa hivi anaombaomba ovyo, amepangisha nyumba, anaishi humo ndani na watoto wote wamefanana, wamekaa kwenye mabanzi ndio wanafanyia maombi, eti matofali ndio viti vyao. Wengine wakawaambia tokeni hapa, maana hatuelewe. Wakawasongeza, kumbe wanawasongeza kwenye kiwanja ambacho Bwana amekiandaa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Walipofika kwenye hicho kiwanja wakapangisha kwanza. Wakati wamepangisha, kumbe ndio wanunuzi, kwa sababu madhabahu ya Bwana haiwezi kuhamishwa. Bwana akasema hapa hapa Mispa itazaliwa. Haleluya! Lakini hakuwa na hata mia. Ufalme wa Mungu unajiendesha wenyewe. Wakati mwingine wanaweza wakakuangalia wakakuona kama vile katika maisha yako ndio mwisho wako, maana Kila biashara uliyofungua imeshindikana. Lakini kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 60 kwenye ule mstari wa kwanza Biblia inasema ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo wakati wa utukufu wa Bwana unapokuzukia, hapo ndipo wataanza kuona Mispa mpya, wataanza kumuona furaha mpya, watambadilisha jina, hawatamuita yule aliye kwenye nyumba ya kupanga, watamuita anayeishi nyumbani kwake na ambaye anamiliki madhabahu ya Bwana ambayo mpaka Yesu akirudi ataikuta. Amen. Kwa hiyo ndani ya ufalme wa Mungu kuna siri. Tatizo la watu wengi hawataki kusubiri. Kuna saa ambayo hata ukipewa sasa hivi mbegu, Biblia inasema mtu anapochukua mbegu kwenda shambani huwa anaenda analia, lakini akishalima akapalilia akalinda, saa ya kwenda kubeba ile miganda kurudi nyumbani, anarudi kwa furaha, si ndio? Sasa kuna watu wanataka wapande mbegu leo. Unajua madhabahu ina ndio udongo mzuri, si ndio? Kuna watu wanapanda kwenye madhabahu za waganga na zinawajibu, si ndio? Si ndio jamani? Wanapanda na zinafanyaje? Zinawajibu, na zinawajibu kwa kadiri ya gharama wanaotoa, lakini mwisho wake ni mauti, si ndio? Lakini sisi tunayo madhabahu ambayo tukipanda sadaka zetu tunahakika na Mungu, maana amesema mimi siwahi wala sichelewi. Wakati ambapo anajua ya kwamba anakutengenezea mazingira ya kuja kukuinua, anajua Biblia inasema Mungu anafukarisha na Mungu anatajirisha. Kwa hiyo anakurudisha kabisa chini ili kila mtu zungumze, ili waseme huyu mambo yake yameisha, hata kanisa chake akajamsaidia chochote. Wakishasema yote, wakimaliza, Mungu anazitingisha mbingu, anasema inuka sasa, wewe nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana unaenda kukuzukia. Hawatakuona tena kwa jicho walilokuwa wanakuona. Wewe ulikuwa unaendelea kumtumikia Mungu, unaendelea kupanda mbegu, wanakuangalia wanasema huyu mtu anapanda. Ufalme wa Mungu unapopanda mbegu inaota. Wacha nikwambie, kwenye maisha yangu mimi nilikuwa ni chokora. Sema chokora. Kenya ndio wanalijua hilo neno, nimehubiri kule Kenya. Ndio nikawauliza, hivi mtoto wa mtaani anaitwaje? Wakasema anaitwa chokora huko kwetu. Kuna wale machokora, uliwahi kuona wale watoto wa mtaani wanaokaa kule mtaani. Sasa mimi nimeshakuwa mtoto wa mtaani. Ni mimi nimekula vyakula vya kuokota. Nimekula hii migomba, nadhani mnaielewa. Kwa chini inakuwa ina kuna vitu viko kule chini ambayo ni yale mashina yake. Sasa nimemenya yale mashina nimekula ili nisife mimi. Nimeachwa nikiwa mdogo. Nikatoka nikaishi mazingira magumu, nikaishiwa nguo, nikabidi nitafute yale masafleti yale ambayo ni ya simenti yale, nikayashona yakawa nguo. Kwa hiyo nikabidi niwe na masafleti mawili, moja navaa huku juu, moja navaa miguuni ili nipate kulala. Maana hata siku ambayo nilienda kwa mtu akanipatia ni kitanda ili niweze kulala, nikafunga baada ya kuwa ameondoka. Hiyo sehemu ambayo alinipa hicho kitanda ni sehemu ambayo kuna saluni ya kiume. Kwa hiyo nikawa nimelala pale kwenye kitanda, nikashindwa kulala kwa sababu nimelala kwenye ardhi kwa muda mrefu, naona kama godoro linaninyonga. Nikabidi nishuke kutoka kitandani nikalala chini kwenye sakafu mpaka kukakucha. Kulipokucha, alipogonga mlango nikafungua, alafu nikarudi nikakaa kitandani kama vile nilikuwa nimelala kitandani. Akasema naona umeshaamka na kutandika, siwezi kulala kitandani. Kwa hiyo nimeishi hayo maisha, nikakata tamaa, nikawachukia watu wanaoitwa wanawake. Nikasema mama yangu ni kama mbwa, hawezi kufaa kitu katika maisha yangu, amenitelekeza nikiwa mdogo, baba yangu hafai, hakuna. Nikasema kwenye maisha yangu nawachukia watu wanaoitwa wanawake kwa sababu wametutelekeza, tumeishi maisha ya shida namna hii. Kwa hiyo nikawa niko na marafiki zangu, nikawaambia heri yenu ninyi, wazazi wenu waliwapenda. Mimi sijui upendo kwenye maisha yangu. Jamaa mmoja akaniambiaje, utafia hapa, twende kupeleke Mererani, tukakae kule, tunaweza tukafanya vitu mbalimbali. Nikaenda Mererani, wakawa wananiita nyoka, wakawa wananituma. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuchukua chapati, nikakutana na vibaka wakanipiga, wakaninyang'anya na zile chapati, wakaninyang'anya na ile fedha ambayo nilikuwa nimepewa ambayo ilikuwa imebaki chenchi. Nikaenda kule mgodini, nilipofika wale wababa kule mgodini wakanipiga na tindo. Kwa nini unanyang'anywa kizembe?
Kipindi hicho naitwa Nyoka. Huwezi kulala usiku na mchana, unafanya kazi na unafanyishwa kazi, wavuta bangi wako pale wanakutumikisha. Siku moja nikiwa kule mgodini nikatamani nife. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mokomu, akawa amenifundisha kulipua baruti. Akaniambia, nikwambie kitu, umeshakata tamaa ya maisha yako, ili ufe haraka jifunze kulipua baruti. Sawa eh? Maana kichwa yako naona ni ngumu sana. Kwa hiyo nikajifunza kulipua baruti. Kwa hiyo kwa kifupi, nikaishi maisha ya ukatili, nikawa nalipua zile baruti, nikawa nombe, nikaanza kufanya zile kazi, nikawa nasema kwamba siku moja nikijichokea sana, ninaitegesha vizuri, halafu ninaifyatua, halafu ninafika hapa. Nakumbuka siku moja nimechoma ile baruti, nikakaa pale nikasema acha nifia. Ile baruti ikawake ikawake ikawake, kafika mahali nikasikia sauti inaniita inaniambia, kwa nini unataka kujiua? Nikachomoa ile fataki ikalipukia pembeni, alafu nikaweka nyingine, alafu nikalipua. Wakasema mbona umechelewa? Nikasema ile fataki imekataa. Sasa mbona umerudi haraka kwenda kutegua, ulikuwa unajiamini nini? Nikasema wala hakuna shida. Lakini nataka nikwambie, wakati huo huo nikiwa nimejikatia tamaa, wakati ninasema ya kwamba maisha yangu hakuna tena kingine, ninajua kwamba nitaishi huko Mererani, nitafia huko Mererani, hakuna, sina thamani, mimi ni mtoto wa mtaani, kuliko nikakae kule, bora nikae huko. Mtu ambaye sikupata elimu, sikusomeshwa na wazazi wangu, sina elimu yoyote, nifanye nini kingine ili ya kufa? Usiku nikiwa niko mgodini, Yesu akanitokea. Ndio nilijua kumbe Yesu anazama. Akaja kule mgodini, akawa amekaa mkono wangu wa kulia, aliniita jina la nyumbani kule kwetu Ukuriani, waliniita jina la Chacha ambalo nililikataa sana. Aliponiita jina langu la nyumbani Chacha, nikasema huyu anayenifahamu jina langu la huku na huku naitwa Ernest au Nyoka ndo limezoeleka, ni nani huyu? Kwa sababu yuko mkono wa kulia, nikawa nageuka nimuone. Wakati nageuka nimuone, naye anageuka. Akaniambia, nataka nikufundishe kitu. Kila mtu amekukatia tamaa na wewe mwenyewe umejikatia tamaa, na baba yako mzazi alishalia na akanyoa kwamba ulishakufa kwa sababu amepata hizo taarifa. Lakini kuna kuishi tena. Hautaishi kwa ajili yako wala kwa ajili ya baba yako, utaishi kwa ajili yangu. Haleluya!